Karibu tena mpenzi mtazamaji, taarifa zaidi tutakuwa tunakuletea baadaye baadaye kidogo, lakini nahisi tuwe na mtindo tofauti kidogo. Tuingie moja kwa moja katika mizani, tupime maji, tuone mambo yanakwendaje. Kama nilivyokutaarifu hapo awali, tunaye seneta wa Kakamega Mheshimiwa Boni Khalwale. Karibu sana seneta, na asante kwa kuweza kufika.
Asante.
Maswali ni mengi, muda ambao tumetengewa ni mchache, kwa hiyo tutaanza moja kwa moja. Tuanze na hili gumzo la chama chako cha Ford Kenya. Na ni chama ambacho bila shaka wewe sasa hivi umeteuliwa kama naibu kiongozi wa Ford Kenya. Na juzi mmetoa kauli kwamba wale viongozi waliochaguliwa kwa chama chenu na wakavuka upande wa pili wakajiunga na chama cha Jubilee wanapaswa kutoa sababu za wao kufanya hivyo, la sivyo wachukuliwe hatua za kinidhamu. Wewe uliingia bungeni katika bunge la Senate ukiwa katika chama cha UDF. Huoni kwamba wewe kwanza unapaswa kujieleza?
Uzuri ni kwamba sheria iko nyuma yangu.
Naam.
Kwa sababu ile kipengee ambayo inasema kwamba mtu akianza kupeana support kwa chama ambacho hakujauliwa nayo akienda katika bunge, tena inaongeza kwamba katika kipengele namba 14 5, 6 na 7 kwamba hii haihusiani na mtu akiunga mkono coalition. Kwa hivyo mimi nimekuwa nikihusiana na coalition ya CORD mpaka nikangoja wakati walitangaza kwamba sasa watu wako uhuru kuviama vyama, ndio nikajiingiza katika Ford Kenya. Kwa hivyo hakuna contradiction yoyote.
Kwa hiyo wale ambao sasa hivi walihamia Jubilee na ambao mnawataka watoe sababu, kwa nini mnawachukulia sheria?
Lazima waende kwa sababu sheria inasema kwamba
Lakini na wao pia wamehama baada ya sheria mpya kupitishwa.
Yes. Ni kwa sababu wao chama cha ODM, Wiper na Ford Kenya sio moja wao ya vile vyama ambavyo vimejiingiza katika Jubilee. Kama ingekuwa New Ford Kenya ama UDF ama URP ama TNA na vile vingine vyenye vimejiingiza, haungekuwa na sababu yoyote ya kueleza. Lakini kwa sababu Ford Kenya, Wiper na ODM hasikujiingiza katika chama cha Jubilee, ni lazima wale waheshimiwa sasa waende katika uchaguzi mdogo.
Swali lingine ni katika swala hili la muungano wa CORD. Bila shaka viongozi wawili, vinara wawili wa CORD, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Raila Odinga, wameonekana kuwa na mtazamo unaofanana kuhusiana na jinsi ya kuendesha chaguzi za mchujo na kumpata mgombea. Lakini chama ambacho pekee kimetoa msimamo tofauti ni Ford Kenya.
Mheshimiwa Kalonzo kidogo inakaa kama nyinyi wanahabari mnamchezea. Amesema kinakaubaga kwamba anaunga mkono uwepo wa chama cha CORD, lakini chama cha CORD lazima kiwe na wanachama ambao ni vyama, ile yenye katika lugha ya Kimongo tunaita corporate members. Kalonzo amesema hivyo, Raila amesema hivyo, Wetangula amesema hivyo. Kwa hivyo kidogo mnachezea Mheshimiwa Kalonzo.
Kwa hiyo nini hasa Ford Kenya inapendekeza nini hasa katika kumpata mgombea wa urais na vile vile katika kuwapata wagombea wengine?
Ford Kenya imeongeza tu kwa kusema kwamba mbali na kuwepo na chama kimoja, ni lazima tukubali kwamba kuna sehemu tofauti nchi hii ambayo siasa yake mpaka tuielewe, na wakati tunaenda katika ile uteuzi tuifanye kimpango. Ndio tukasema kwamba katika kiti ya flag bearer wa CORD, presidential candidate, sisi tutamtuma Mheshimiwa Wetangula amenyane na Raila na Kalonzo na wale wengine ambao watajitokezea. Lakini kwa upande ya hii viti zingine, gavana, senator, MP, MCA, woman rep, sisi maoni yetu ni kwamba tutasimamisha wania viti kwa hizo nafasi kokote kule Kenya. Lakini mahali ya Nairobi, kwa sababu Nairobi ni sehemu ambayo iko tofauti.
Ndio.
Kwa bahati mbaya siasa ya Kenya iko na sura ya ukabila. Sasa tumeonelea kwamba kwa sababu hakuna kabila ambalo linaweza sema linamiliki Nairobi, tukifika Nairobi tukae tuzungumze. Ikiwa ni kwa mfano Wiper ambayo itachukua nafasi ya gavana wa Nairobi, basi iwachie ODM naye iwe na nafasi ya woman rep na Ford Kenya iwe na nafasi ya senator.
Katika mazingira kama hiyo, huoni kama na nyinyi viongozi pia munachangia hilo swala zima la ukabila kwa kukubali hilo lifanyike?
Lazima ukubali, kwa sababu wazungu husema kwamba all politics is local. Kwa hivyo ukijaribu kugaidi ile msimamo kwamba all politics is local, lazima ushindwe kura. Ndio tukaenda mbele tukasema kwamba hapa Nairobi sasa tutafanya mapping, tuelewe kwamba ni chama gani ambayo kinaweza shinda kiti ya MP ama kiti ya MCA kulingana na umaarufu yake. Na hii vitu sio ya siri. Ukiuliza wakaaji wa Nairobi wanajua ni sehemu gani yenye ODM iko na umaarufu ya kutosha, Wiper na Ford Kenya. Yes.
Pengine tuachane na hilo, tuingie katika swala lingine ambalo ni la msingi na limeulizwa na watazamaji wengi, ni kuhusiana na sakata zima la Mumias. Nakumbukwa kwamba wewe ulikuwa katika viongozi waliopiga debe sana kuhakikisha kwamba swala hilo linavaliwa njuga, linazungumziwa, na ukapiga kelele wakati ukiwa na mvutano wa karibu sana na Gavana Kidero.
Yes.
Lakini ghafla ukanyamaza.
Unajua kuna mtu Kenya hii anaitwa registrar wa High Court. Yeye ndio anatengeneza kalenda na jinsi cases ambazo ziko katika mahakama zitasikizwa. Mimi vile nilishtakiwa na ndugu yangu Mheshimiwa Kidero, nimekuwa nikienda kila wakati naitishwa kwamba niende. Sasa wakati watatupatia tarehe tutaenda. Mimi ni mshtakiwa, kwa hivyo ninangoja niitwe katika mahakama ndio nijibu mashtaka.
Kwa hiyo madai ambayo yanaenea katika mitandao ya kijamii kwamba huenda ulifungwa mdomo, si kweli?
Lazima waelewe kwamba mwenye kunifunga mdomo ni mahakama, kwa sababu mahakama ilisema kwamba mpaka wakati hii maneno itazungumziwa imalizike, sina ruksa ya kuzungumzia mambo ya Mumias Sugar Company.
Na sio vinginevyo.
Nikiizungumzia nitakuwa na hatia ya contempt of court. So ndio nimenyamaza, sio kwamba nilikula mlungula.
Ndio tuache hayo pengine. Naam, tuache hayo kwa sababu yako kotini.
Yes.
Wengi wanasema wewe ni kati ya maseneta ambao wako ngangari sana katika seneti yetu ya nchini, lakini kuna wale wanahisi kwamba nafasi yako katika kamati ambayo wewe uko ndani unaitumia kwa ajili ya manufaa yako ya kibinafsi ya kisiasa.
Ya, sio jambo la ajabu kwamba wale ambao wanapatikana na makosa wanajaribu kutafuta kinga katika msimamo kama ule. Nafikiri ukisema hivyo unamaanisha gavana wa Meru Peter Munya, gavana wa Machakos Alfred Mutua na gavana wa Kakamega Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Hawa badala ya kuja wakati tunawaita wanasema kwamba sisi tunafanya siasa. Ukweli ni kwamba na gavana wa Vihiga Akaranga. Ukweli ni kwamba mwenye kuandika mashtaka ama makosa ambayo imetendwa na gavana sio mwenyekiti wa kamati ya uhasibu katika seneti. Mwenye anaandika ni Auditor General.
Ndio.
Akishasema kwamba makosa iko katika kaunti fulani, wewe ni jukumu yako kama senator kuhakikisha kwamba yule gavana mwenye ametajwa aje mbele yetu ajibu mashtaka.
Naam. Aha. Kwa hivyo Mheshimiwa Khalwale, madai kwamba nyinyi katika kamati ya uhasibu mnatumika kama wenzo wa kuwavuta chini baadhi ya magavana au kuwasafisha baadhi ya magavana kupitia kupokea hongo, ni kweli ama si kweli?
Sio ukweli, kwa sababu hii ni kazi yenye mimi nimefanya kufikia sasa. Sasa ni mwaka wa 8 nikifanya kazi ya uhasibu. Kama ningekuwa mtu ambaye ningenunuliwa, Mheshimiwa Kimunya mwenye nilionyesha vile kazi hufanywa angeninunua. Huyo alikuwa na pesa mingi kwa sababu yeye alikuwa waziri wa Kenya mzima.
Wa fedha.
Kwa hivyo kama yeye alishindwa kuninunua, sioni vile gavana anaweza kuninunua. Pia nikamshika gavana wa Central Bank mwenye anasimamia pesa, Profesa Njuguna Ndung'u, hakuninunua. Nikamshika Profesa Ongeri kwa pesa ya free primary education, hakuninunua. Nikamshika wakati huo aliyekuwa waziri wa agriculture ambaye sasa ni deputy president kwa mambo ya mahindi, hakuninunua.
Mheshimiwa Ruto.
Sasa itakuwaje gavana ambaye ako na pesa kidogo hivi atanitisha mimi?
Bila shaka orodha hiyo ni ndefu. Twende Kakamega kidogo.
Yes.
Bado unawania kiti cha ugavana Kakamega?
Hiyo ni kweli, na sitaki ndugu yangu Oparanya afikiri kwamba nimetumia nafasi ya leo kujipendekeza. Nimeamua na wananchi wameniruhusu na wanataka niwe gavana wake wao, lazima nimtoe.
Unazungumzia bila shaka mwanzoni tumezungumzia jinsi nyinyi kama CORD mtaweza kuleta uwiano au kuweka kwenye mizani ni nani bora zaidi, hasa ikizingatiwa kwamba Oparanya ni naibu kiongozi wa chama cha ODM, moja ya vyama vikuu zaidi katika CORD.
Yes.
Wewe ni naibu kiongozi katika moja ya chama kikuu zaidi ya Ford Kenya ndani ya CORD. Hilo unadhani halitaleta mpasuko?
Hakuna shida. Sisi kama Ford Kenya na Wiper tumechukua msimamo, na msimamo ni kwamba mambo ya joint nomination itakuwa tu kwa presidential candidate na ile election ya governor na senator na woman rep wa Nairobi, lakini hii viti ingine vyama tanzu vitapigania. Kwa hivyo mimi tutakutana na Oparanya na wafuasi wa Oparanya, msiwe na wasiwasi, simwharibii kwa sababu hata tukikutana na yeye kwa mchucho chini, tukikutana na yeye kwa debe chini.
Kwa hiyo kama itakuwa na kuelewa ni kwamba wewe huoni kama pengine hilo linaweza likasababisha nyinyi kama CORD labda kupoteza viti vingi, wakati pengine mna wagombea wawili kutoka muungano mmoja na mwingine pengine kutoka chama kingine, kama kwa mfano Jubilee, huoni kama mtapoteza?
Hatuwezi, inategemea ile sehemu yenye hii competition inafanyika. Kwa mfano ukienda uliokuwa mkoa wa Magharibi, Coast Province, Nyanza Province, Northeastern Province, Lower Eastern, na hizo sehemu hakuna Jubilee. Hata ukiweka wagombeaji viti wa vyama vya CORD na mmoja wa Jubilee awe hapo ndani, hatapata kura zaidi ya 10,000. Kwa hivyo haina maana.
Pengine tukimalizia malizia tu, tunafahamu kwamba viongozi wakuu wa CORD, vinara wakuu Mheshimiwa Moses Wetangula, Kalonzo Musyoka na Raila Odinga wanatarajiwa kukutana tarehe 3 ya mwezi Oktoba kwa ajili ya kuzungumza jinsi pengine mtakavyopata mgombea. Unaweza kutudokezea haswa ni nini hasa lengo la huo mkutano na Wakenya watarajie nini?
Mimi na wenzangu Mheshimiwa Orengo, Muthama, Timothy Bosire na wengine tunakaa kwa hii chopo yenye inazungumzia mambo ya joint nomination. Kwa hivyo itakuwa makosa kwangu kuchukua jukumu ambayo sio yangu, ile ya kuzungumzia msimamo ya mazungumzo yetu. Wakenya wakae wakijua kwamba ile kitu ambayo haiwezi kufanyika ni CORD kusambaratika, lakini tutakuwa na one presidential candidate.
Naam, mpenzi mtazamaji, tungependa sana kuendelea katika sehemu hiyo ya mizani, lakini muda umetupa kisogo sana. Tutakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, taarifa zaidi za Nipashe Jumapili zitakuwa zinakujia muda usiokuwa mrefu.